Hata Ruto akiamua tu adeclare siku ya kesho. Let me tell you the truth. Chairman, I'm finishing. Ruto akiamua tu adeclare siku ya kesho, we are taking a break from corruption, all Kenyans, tomorrow. Sitafanyika?
Yeah.
And we shall save a lot of money tomorrow. Akitangaza tu leo, Kenyans, we want one day nimetenga, we all of us abstain from corruption. Usipatie polisi kitu, Ruto mwenyewe asiibe kitu, CS asiibe kitu, MCA asiibe kitu, polisi asichukue hongo. We take only one day and we shall have saved over 500 billion. Over 500 billion. Or ile 2 billion tuliambiwa inapotea kila siku. We shall have saved. Let the president declare tuchukue siku moja corruption free day. Kama ningekuwa president ninge declare. Tuseme siku ya Friday is a corruption free day. I have declared as a president, as myself, I will not take anything from public coffers and everybody CS and so on. Na ule mtu ambaye amejitokeza anaongea mambo ya ufisadi vizuri vile inaendelea ni mtu anaitwa Gachagua. Gachagua speaks with the facts, with the figures and numbers, not speculations. Figures and numbers.
Yes.
Na but mimi naona kama kuna vitu zingine anasema akiogopa, anasema akiogopa. Mimi naomba tu kama Dorcas, mke wa Rigathi Gachagua, anaweza kununua mzinga aweke Gachagua kwa chakula. Gachagua alafu aweke TikTok live, Gachagua aropoke kila kitu. Aropoke kila kitu. Ndio tujue hizi vitu ambazo zinaendelea hapa Kenya. Mimi namaliza kwa kusema kwamba sisi kama watu wa opposition, as we as opposition people who are watching over this government, tuko macho sana and we are set. And I've heard Raila say he is considering contesting in 2027. Because I've already said here, hata Raila asaidie Ruto, hata Raila asaidie Ruto, Ruto will still lose. Secretary General.